Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na yale ambayo yanahusiana na ibada tukufu ya swala. Na kwa nini tumeanza kuizungumzia swala? Kama tulivyosema, swala ndiyo jambo la kwanza kuhesabiwa mja siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama, ndiyo jambo la kwanza ambalo mja atahesabiwa siku ya Kiyama. Ikikamilika swala, basi ibada zingine zote zitapokelewa, na ikipungua swala, ibada zingine zote hazitokubalika, ikiwemo pamoja na ibada ya funga. Lakini pia tunaizungumzia swala liwujubiha, kwa sababu swala ni wajibu. Swala ni wajibu ala kulli muslimin wa muslima, kila Muislamu mwanaume na mwanamke ni wajibu kuswali, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna salah kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imewekwa kwa waumini ikiwa na wakati maalum, kwa maana imefaradhishwa swala tena kwa wakati maalum. Kwa hiyo swala ni lazima kwa kila Muislamu, na ndio maana tunaizungumzia swala. Ama tulikuwa tukizungumzia mambo ya wajibu katika swala, tukasema katika mambo ya wajibu katika swala, kwanza kabisa, baada ya kuwa mtu amekwisha taharika, nguo zake ni safi, sehemu ya kuswalia ni safi na mwili ni msafi, anapoingia msikitini kuna yale ya kuelekea kibla, lakini pia anatakiwa ajue wakati wa swala. Ni muhimu sana kujua wakati wa swala. Tukiwa tunaswali kwa jamaa kama hivi ni rahisi, yuko muadhini akitoa adhana, unajua wakati wa swala wa isha ushaingia,
Wakati wa magharibi ushaingia. Lakini unapokuwa peke yako wewe kama wewe, pia lazima ujue wakati wa swala, ili usije ukaswali nje ya wakati au ukaswali kabla ya wakati. Kwa hiyo ni jambo la msingi kujua wakati wa swala. Lakini pia kuelekea kibla, unatakiwa ujue kibla ni wapi ili uelekee uelekeo huo. Na jambo lingine, alqiyamu lilqadir, kusimama kwa anayeweza ni lazima katika swala ya faradhi. Katika swala ya faradhi kwa mtu anayeweza kusimama ni lazima. Yani mathalan sasa hivi tunaingia katika swala ya Isha na sote tuna uwezo wa kusimama, hatuna tatizo la afya, miguu yetu iko salama, ni lazima tusimame katika swala hiyo ya faradhi, swala ya Isha. Ukiswali kwa kupiga magoti, ukiswali kwa kukaa, swala yako batil, yani haikubaliki. Swala yako itakuwa haikubaliki kwa sababu umevunja moja ya wajibu katika swala ambayo ni kusimama kwa mwenye kuweza. Lakini baada ya hapo tukasema kuna takbiratul ihrami, kwa maana takbira ya kuhirimia. Takbira ya kuhirimia ukiacha takbiratul intiqal, kuna zile takbira za vihamo. Takbira za vihamo, umetoka katika kusimama hapa unaenda katika rukuu, utasema Allahu akbar. Au umetoka katika rukuu, umetoka katika itidali, unaenda katika sijida, utasema Allahu akbar. Umetoka katika sijida unakuja katika kikao kidogo, utasema Allahu akbar. Kuna zile takbirati zile. Hizi takbirati haziingii katika uwajibu. Hizi takbirati haziingii katika uwajibu, yani kusema Allahu akbar katika vile vihamo, isipokuwa ni jambo ambalo linapendeza, isipokuwa takbira ya kuhirimia swala, kwa maana takbira ya kwanza kabisa umesimama pale ukaweka manuizi yako, ndio unaanza kwa mara ya kwanza Allahu akbar. Ni wajibu kuleta takbira hii. Kwa hiyo imamu akishaleta, na wewe unatakiwa ulete baada ya imamu. Na hapa ni sehemu muhimu sana ambayo tunatakiwa kuizingatia, kwa sababu katika swala hutakiwi kwenda sawa na imamu, wala hutakiwi kumtangulia imamu. Hutakiwi kwenda sawa na imamu, wala hutakiwi kumtangulia imamu.
Subiri kwanza imamu kashapiga takbira Allahu akbar, na wewe ndio fuatia Allahu akbar. Isije ikawa imamu anaanza Allah na wewe tayari Allah, itakuwa swala yako imeharibika. Lakini pia hutakiwi kumtangulia imamu, yani wewe ndio ukaanza Allahu akbar alafu imamu ndo anafuatia anakuja Allahu akbar, pia swala yako itakuwa sio sahihi. Kwa hiyo kuna takbira ya kuhirimia swala. Lakini baada ya takbira tukasema kuna qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha, kusoma suratu al-Fatiha. Na suratul Fatiha itaanzia bismillahir rahmanir rahim mpaka utamaliza wala dhalin. Suratul Fatiha ni nguzo katika swala. Usiposoma suratul Fatiha, usiposoma alhamdu mpaka mwisho kuanzia bismillahi, swala yako ni batil. Swala ni batili, na zimekuja riwaya, zimekuja hadithi, wala zina shaka, zinaonyesha asiyesoma suratul Fatiha, man lam yaqra bi suratul Fatiha, asiyesoma suratul Fatiha swala yake ni batili, swala yake haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu kusoma suratul Fatiha, lakini tukapambanua kwamba katika kuisoma suratul Fatiha kuna wale ambao wanaanza na imamu na kuna wale ambao wanaochelewa. Wanaoanza na imamu ni wajibu waisome, waitimilize suratul Fatiha. Wale ambao wamechelewa, amekuja mtu akakuta imamu kashasoma suratul Fatiha, anamalizia sura nyingine, anamalizia sura nyingine. Alipofika yeye akafunga swala, Allahu akbar. Baada ya kufunga swala anaanza kusoma ile suratul Fatiha, anafika mfano Maliki yaumiddin, imamu anaenda katika rukuu, Allahu akbar. Anatakiwa afanye nini huyo? Imamu anaenda katika rukuu na yeye kafikia kwenye Maliki yaumiddin. Sheria inamwambia anatakiwa aishie hapo hapo kwenye Maliki yaumiddin, anatakiwa amfate imamu katika rukuu. Sawa, amfate imamu katika rukuu, asing'ang'anie kuendeleza mpaka amalize, hapana, kwa sababu imamu amewekwa. Lengo la imamu kuwekwa, kazi yake ni kutimiliza. Yaani kuna yale ambayo wale wamekuja wamechelewa, basi imamu yeye anawabebea ile. Tunaelewa? Kwa hiyo pale ambapo wewe hujakamilisha, hiyo itakuwa ni imamu amekwisha kutimilizia. Kwa unachotakiwa wewe ni kumfuata imamu pale atakapokuwa ameenda katika rukuu. Lakini na mambo mengine yaliyokuwa ya wajibu katika swala, kuna hizi rukuati, kuna rukuu, kuna itidali, kuna sujudu, kuna julusu baina sajdataini, kuna tashahudu al-akhiri. Yani hivi vihamo hivi, unapokuwa umesimama ukaenda kurukuu, unarudi hapa, unaenda, hizi ni nguzo hizi. Hizi zote ni nguzo, ni katika mambo ya wajibu. Na ndio maana ukiacha, ukisahau, ukaacha kwa makusudi, swala yako imeharibika. Yaani mfano unaswali, upo katika kisimamo, umemaliza alhamdu mpaka mwisho na sura nyingine, ulitakiwa uende katika rukuu, ukaacha kurukuu kwa makusudi tu, ukaenda kusujudu, umeacha nguzo. Kwa hiyo kama umeacha nguzo, swala itakuwa imeharibika. Lakini pia kwa sababu ni jambo la wajibu, kuna wakati mwingine unaenda katika jambo la sunna. Unapoenda katika jambo la sunna, umesahau jambo la wajibu. Sheria inakwambia madamu unaenda kwenye sunna, unatakiwa uiache hiyo sunna, uende ukakamilishe ile jambo la wajibu. Kwa hiyo katika viamo hivi vya rukuu, vya sijida, vya itidali, hivi vyote vinahesabika ni katika nguzo za swala, kwa maana ni mambo ya wajibu ambayo tunatakiwa kuyatekeleza katika ibada tukufu ya swala. Tutosheke na haya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe yale ambayo hatuyafahamu na yale ambayo tumeyasahau atukumbushe, atukubalie ibada yetu tukufu ya funga na amali zote salihati ambazo tunazitenda katika mwezi huu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azipokee na wala asituache tukarudi patupu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.